Na lengo hasa la kuzindua hili la kuzalisha hili tela ni kwa ajili ya wakulima kuwawezesha kusafirisha mazao na pembejeo katika sekta ya kilimo.
Is strictly prohibited whenever in fairgrounds. All exhibitors and visitors.
Aidha, tela hili linaweza kutumika katika sehemu zingine kwa ajili ya usafirishaji. Tela unalotegemea kulizindua leo limetokana na wazo bunifu la NDC na vile vile tukashirikiana na TEMDO na Kamatech. TEMDO akasanifu michoro na Kamatech akatesti. Kwa hiyo baada ya pale tumezalisha matela kwa kuanzia tumezalisha matela 50 kama hayo, na yana ubora, yamethibitishwa na TBS ubora wake, na yana sifa mbalimbali za kipekee. Moja ya sifa ni bati lililotumika katika kutengeneza tela hili lina ubora na chassis yake kwa chini hapo ni nene ambayo inaweza kuhimili mzigo mzito, yani kubeba hata mawe, mchanga, kokoto na kulifanya liweze kupita barabara aina yoyote. Tela hili lina sehemu maalum katika upande wa mbele ambayo inahusu kupandisha pale hapo kwenye eneo la tela ili lisichezecheze, lina uwezo wa kuhimili the way ilivyokuwa design. Kutokana na matakwa ya mteja, kimo cha tela hiki kinaweza kuongezwa mpaka mita 1 kulingana na matakwa ya mteja. Ukarabati na matengenezo yake unawezekana kufanyika mahali popote, sio lazima alirudishe kiwandani. Tela hili lina mchango mkubwa sana kwenye uchumi. Moja, kwanza kupunguza gharama za usafirishaji wa mazao na mizigo kwa wakulima, kuongeza kipato, kwani mkulima anaweza kulitumia kwa shughuli nyingi za uzalishaji kwa kipindi cha mwaka mzima. Ataanza na pembejeo, atabeba wakati wa uvunaji, atabeba mazao na gharama ndogo za uzalishaji ambao unatokana na ubora wake, hivyo mkulima ataweza kulitumia kwa muda mrefu bila kununua tela jingine. Sasa ili akinunua hata mtaji wake ule alionunua anaweza kufanya mambo mengine kwa muda mrefu, anakuwa sio wa kubadilisha badilisha hivi vifaa ambavyo ni capital item. Vile vile mapinduzi kwenye sekta ya kilimo, kwani mkulima anaweza kuzalisha bila ya kuwa na changamoto ya usafirishaji wa mazao na pembejeo. Hii itasaidia kupata kwa urahisi malighafi za kilimo kwa ajili ya uongezaji thamani na katika viwanda.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana TanTrade kwa kuandaa maonesho haya mazuri ambayo yanashirikisha wafanyabiashara wengi sana, lakini pia na taasisi za serikali ikiwemo shirika letu la maendeleo ya taifa NDC, ambao wao leo hii wametuletea hii bidhaa muhimu ambayo leo hii Mheshimiwa Waziri unaizindua, kwa maana trela. Trela hili ambalo litatumika katika matrekta, lakini pia na mitambo mingine ikiwemo hata kama ni magari, kutokana na kama alivyosema mkurugenzi wa shirika la maendeleo ya taifa NDC kwamba kutokana na mahitaji ya mteja, manake litaenda sasa kuongeza thamani ya uzalishaji hasa katika sekta ya kilimo, ambapo mojawapo ya changamoto kubwa ni kwenye usafirishaji. Mazao yetu na bidhaa mbalimbali zinakuwa zinaharibika au kutokufikia katika maeneo husika kama ni maghala au wateja, kwa sababu ya kukosa vifaa maalum na vya bei rahisi kwa ajili ya kusafirishia mazao hayo na bidhaa mbalimbali. Shughuli na kazi mbalimbali ambazo zinatekelezwa na shirika letu la maendeleo la taifa la NDC kwa kupitia kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools KMTC ambacho ndicho kinazalisha matrela haya kwa kushirikiana na taasisi zetu nyingine. Lakini hii ni moja ya misingi katika ambayo ulisema kwenye hotuba yetu ya bajeti ya mwaka huu, lakini pia hata katika mpango wa miaka mitano wa tatu wa maendeleo ya taifa kwamba tunataka sasa tuimarishe au tuuishe viwanda mama, vile viwanda vya msingi ambavyo vinazalisha vitaweza kutengeneza mashine mbalimbali ambazo ni kama ni input kwa taasisi nyingi. Kwa maana trailer linakuwa ni kama ni spare au ni input kwenye trekta ambazo zenyewe sasa viwanda hivi mama ikiwemo Kilimanjaro Machine Tools vinazalisha bidhaa nyingi pamoja na vipuli mbalimbali ikiwemo Trekta ambalo nalo litatumika katika trela ambalo litatumika katika matrekta mbalimbali, lakini pia katika mitambo mingine.
Moja ni kuwapongeza sana NDC kwa kubuni tela hili na kuweza kushirikiana na taasisi zetu tatu, mbili, CAMARTEC na TEMDO, kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo hili kwanza tuelewe kwamba limetengenezwa hapa hapa Tanzania, Moshi, ambapo kiwanda chetu cha KMTC kipo. Hii inaonyesha kwamba viwanda vyetu kwa kweli vinaweza vikatengeneza bidhaa za msingi. Na kwenye hotuba yetu ya mwaka tulisema moja ya malengo yetu ni kukidhi mahitaji ya soko la ndani ili tuanze kutumia na kula bidhaa ambazo tunazalisha sisi wenyewe hapa. Sasa hili tela ambalo linahitajika sana kwa wakulima kwa ajili ya kusafisha mazao yao. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba limetengenezwa hapa Tanzania na taasisi zetu sisi wenyewe kwa uratibu wa NDC na wenzetu TEMDO wakadesign na CAMARTEC wakatengeneza. Ni jambo zuri la kujivunia sana. Lakini jambo la pili ni wataarifu kwamba bei yake kwanza ni rahisi sana. Nimeambiwa bei yake ni milioni 8 na milioni 8,300,000. Hiyo kila kitu. Sasa watu wanaagiza magari ghali kabisa Japani kwa ajili ya kuendesha tu, lakini milioni 8,300,000 unapata tela hili, unaweza ukaliweka vijijini, na vijana wetu ambao wanamaliza vyuo vikuu na vyuo vingine ambao wanatafuta ajira, unaweza kanua matela haya mawili matatu ukapeleka kule vijijini, ukawa unakodisha, ikawa chanzo chako cha kipato kabisa. Kipindi cha mavuno kama saizi mahindi, pamba na kadhalika kadhalika, unakodisha hili unapata fedha, ukawa umejiajiri na kuajiri watu wengine. Kwa hiyo tuwatie moyo vijana wetu wachangamkie fursa hizi. Nimeambiwa kwa kuanzia yapo matela 50, lakini nadhani huko mbele tunaweza kuzalisha mengi zaidi kutokana na mahitaji.